Hidaya. Nini sasa Hidaya? Hidaya. Nini? Mbona makasiriko hivyo? Eh?
Makasiriko gani?
Sasa ndio nini kununa hivyo?
Kwa sasa mimi ndo kwa mkosaji, si ndio eh? Okay. Basi wewe fanya ambavyo umeshapanga kufanya.
Sasa Hidaya wewe unafanyaje hivyo Hidaya? Ndio nini sasa unachofanya?
Endelea na mipango yako.
Kwa hiyo haya ndo maneno. Sikiza nikwambie Hidaya. Sawa. Umeona ile bajaji? Ile bajaji kuna kijana mimi nitampatia. Atakuwa anaendesha, afu atatupatia riziki, atatupatia hela, angalau tupate hela ya kujikimu humu ndani, tupate hela ya chakula. Hizi ziki ndogo ndogo hizi tutazimaliza. Sasa unanuna tena, unanunia nani sijui.
Joshua, yani hiyo yote ni mipango yako. Mimi sijui, sawa eh? Mimi ninachokitaka hapa, naomba ile pesa ambayo uliniahidi. Nataka nikachukue mahitaji yangu, nipe hiyo pesa.
Wewe Hidaya, si utulie kwanza jamani. Mbona hivyo wa moto wa moto jamani?
Siwezi kutulia. Yaani ukitaka huu moto ushuke, nipatie hiyo pesa ndio moto utashuka. Lakini hivi hivi hapa siwezi kutulia.
Hidaya, utasema ulizaliwa na hela. Yaani utasema wewe hela umezaliwa nayo, yaani kama wewe na hela ndugu. Jamani. Kwa wanaume tutafuta hela sana. Sasa sikia, mimi hiyo pesa nitakurushia. Hii kidogo nina matumizi nayo. Sawa, ina kazi yake. Nitakurushia Hidaya.
Jamani, nirushie sasa hivi. Rusha sasa hivi hapa. Rusha hapa sasa hivi. Masuala ya sisi nitakurushia kwa baadaye sitaki. Wewe nirushie.
Hidaya, uniamini kwamba nitakupa?
Hakuna kuaminiana kwenye pesa bwana.
Don Josh unashindwa kumwamini, nitakupa Hidaya. Mambo ya zikiziki ndogo ndogo sasa hivi hakuna.
Ndio urushe sasa nipe. Si nirushie. Don maneno kibao nirushie.
Haki ya mama. Kweli kosa hela tujue tabia zako, pata hela tukuone ulivyo.
Fanya muamala huo.
Na nakupa ya kutolea kabisa ili uamini.
Lawama, hakuna salama.